Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Israel ameuita ugaidi, lakini rais wa Palestina asema matukio kama hili la kuchomwa mtoto wa Kipalestina yataendelea iwapo watazidi kulowea. Vyuo vikuu bora barani Afrika vyatajwa, Makerere na chuo cha Nairobi vya ng'ara Afrika Mashariki. Uchunguzi nchini Ufaransa kwa kipande cha bawa la ndege kilichopatikana jana kisiwani Reunion chaonyesha ni cha ndege ya Boeing 777 aina moja na ile ya MH370 iliyotoweka.
Na katika michezo usiku huu, mashindano ya kitaifa yaanza huko Kenya kuchagua wanariadha watakaowakilisha nchi kwenye mashindano ya mbio za ulimwengu mwezi ujao. Vivian Cheruiyot, licha ya kurejea kutoka likizo ya kujifungua, afuzu kiulaini mbio za mita 10,000.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kasim Kaira nikiwa hapa London. Mvulana wa Kipalestina mwenye umri wa miezi 18 ameuawa katika shambulio linalotuhumiwa kufanywa na walowezi wa Kiyahudi katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Wazazi wake, mdogo wake na mtoto mwingine wamejeruhiwa wakati nyumba yao ilipochomwa moto karibu na mji wa Nablus. Serikali ya Israel imeelezea shambulizi hili kuwa ni la kinyama na kitendo cha kigaidi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wakati familia ya Palestina kuwa wamelala, mabomu ya moto yalivurumishwa kwenye nyumba yao. Mama, baba na Ahmed mwenye umri wa miaka 4 wameweza kutoka wakiwa na majeraha mabaya sana ya moto. Lakini wao na majirani zao hawakuweza kumwokoa Ali Saad Dawabesh mwenye umri wa miezi 18. Walowezi wa Kiyahudi wamelaumiwa kwa kufanya shambulizi hilo. Pia waliandika neno kisasi kwa Kiyahudi chini ya nyota ya David.
We admitted the mother, who is about 26 years old, with 90% burn third degree.
Tumempokea mama mmoja mwenye umri wa miaka 26 hivi ambaye ameungua mwili wake kwa asilimia 93.
We are treating now her son, who is about 4 years old, with about 60% burn out of his total body surface area.
Pia tunamtibu mtoto wake wa kiume ambaye ameungua mwili wake kwa asilimia 60. Ameungua vibaya sana katika sehemu ya juu ya mwili wake.
Vikosi vya usalama vya Israel vinasema vitawasaka watu waliofanya hayo. Waziri Mkuu wa Israel ameelezea shambulizi hilo kuwa kuna kila ishara kuwa ni la kigaidi.
It's unacceptable.
Ni kitu kisichokubalika.
We've officially defined it as terrorism.
Sisi tumelitaja rasmi kuwa ni kitendo cha kigaidi.
We will fight terrorism. We will defeat terrorism.
Tutapambana na ugaidi, tutaushinda ugaidi, tutawafikisha waliohusika na ukatili huu mbele ya vyombo vya sheria.
We will bring the perpetrators of this atrocity to justice.
Lakini viongozi wa Kipalestina wanailaumu moja kwa moja serikali ya Israel kwa mauaji hayo na kwa upanuzi wa makazi ya walowezi, jambo lililotangazwa kuwa sio halali chini ya sheria ya kimataifa. Wameelezea kuhusu matukio kama haya mapema wiki hii. Polisi wa Israel walipambana na walowezi wa Kiyahudi wenye siasa kali wakati wakifuata amri ya mahakama ya kuvunja majengo mawili. Lakini serikali ya Israel imesema inapinga amri hiyo ya mahakama.
Brutal assassination that took place reflects the culture of hate and incitement that exists
Mauaji ya kikatili yaliyofanyika yanaonyesha utamaduni wa chuki na uchochezi unaopaliliwa na serikali ya Israel.
and nourished by the Israeli government. We hold the government of Israel fully responsible for this new crime.
Sisi tunaishikilia serikali ya Israel kwa kuwajibika kikamilifu kwa uhalifu huu mpya.
Mamia ya watu walilizunguka kaburi dogo la Ali wakati wa mazishi yake. Lakini wakati ameshazikwa, kuna wasiwasi kwamba mauaji yake yanaweza kuchochea fujo zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Naam, nikukumbushe kwamba ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani limeyasifu matokeo ya chanjo ya Ebola iliyojaribiwa nchini Guinea ambayo inatoa kinga ya 100%. Chanjo hiyo ilijaribiwa kwa maelfu ya watu muda mfupi baada ya mtu aliyekuwa karibu na kuambukizwa na Ebola, na baada ya siku 10 kupita hakuna hata mmoja aliyeambukizwa.
Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 nchini Uganda amenadi kuwa atapigania tena urais katika uchaguzi wa mwaka ujao nchini humo. Aliyekuwa waziri wake mkuu Amama Mbabazi alikuwa na matumaini angechaguliwa na chama tawala kuwa mgombea, lakini amesalimu amri. Amelaani jinsi Rais Museveni alivyoyadhibiti madaraka. Utafiti mpya umeonyesha kuwa virusi vya HIV vinaweza kuondolewa kutoka maeneo vinakojificha katika mwili kwa kutumia dawa ya kupambana na saratani. Matibabu makuu ya kufubaza huua virusi katika damu, lakini huacha maeneo ambayo HIV hujificha mwilini. Wataalamu wanasema matokeo haya ni ya kusisimua, lakini ni muhimu kujua kama dawa hii ni salama kwa wagonjwa. Naam, je, utendaji wa vyuo vikuu barani Afrika uko vipi? Orodha ya vyuo 30 bora barani Afrika imewekwa hadharani kwenye mkutano wa kimataifa huko Afrika Kusini. Shirika lenye kuaminiwa duniani kielimu la Times Higher Education limetoa orodha hii kwa mara ya kwanza kabisa, likionyesha nani ni nani barani. Vigezo vilivyotumiwa ilikuwa ni kuangalia mafunzo yanayotolewa, kiwango cha utafiti, usambazaji wa maarifa na mtazamo wa kimataifa katika mitaala. Je, ni vyuo vipi vilivyoorodheshwa? Hivi ndivyo vyuo vikuu bora 30 barani Afrika. Na unaona viko sana magharibi, kaskazini, lakini unaona kwamba vingi vyake viko Afrika Kusini, licha ya kutotenda vizuri sana kwenye kiwango cha mataifa nje ya bara la Afrika. Chuo bora zaidi kwenye orodha hii ni kile cha Cape Town, licha ya kuwa nambari 124 kwenye orodha ya dunia nzima. Naam, na sasa tuungane na Dr. Hamza Mokiwa, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA, akiwa kwenye studio zetu za Johannesburg. Karibu sana Dr. Hamza. Kwanza kabisa nikuulize, ni yapi maoni yako kuhusu viwango hivi vilivyotolewa?
Asante sana Kasim. Nakubaliana moja kwa moja na matokeo na orodha hii, hasa ukizingatia viwango ambavyo vimetumika ili kupata orodha hii.
Naam, Dr. Hamza, Afrika Mashariki inaonekana katika 10 bora, yaani Makerere iko katika nafasi ya 3, Nairobi katika nafasi ya 8. Kulingana na idadi ya vyuo vikuu kuongezeka, je, kwa nini Afrika Mashariki haina vyuo vingi katika orodha hii?
Nachoweza kusema ni kwamba vyuo vingi vya Afrika ya Mashariki bado ni vipya, kwa hiyo vina safari ndefu sana ya kujifunza mpaka kuja kufikia viwango vya kimataifa. Na hata vile ambavyo ni vikongwe, basi inabidi wakati umefika sasa wabadilishe mbinu zao za ufundishaji na kuboresha mazingira ya kazi.
Lakini labda swali la kujiuliza, Afrika Kusini ni nini ambacho wamekifanya bora hadi kufikia kiwango hicho?
Katika hilo ni kwamba serikali ya Afrika Kusini imewekeza sana sana katika elimu na imefanya elimu kuwa ni kipaumbele, yani imeipa elimu kuwa ni ajenda yake ya kitaifa. Kwa hiyo wamewekeza sana katika elimu na mazingira ya kazi kwa wafanyakazi wa vyuo vikuu yako juu sana, yako bora.
Na kwa kifupi kabisa, Dr. Hamza, unapotazama orodha hii Afrika Kusini ambayo inakuja juu barani Afrika, kimataifa ni ya 124, bado kiwango cha elimu barani kiko chini sana. Unafikiri ni nini ambacho kinaweza kufanywa ambacho yani kiko katika uwezo wa mataifa haya ili kuinua kiwango cha elimu?
Kinachoweza kufanyika hapo ni kwamba vyuo vyetu vya Afrika inabidi vifanye collaboration, yani mahusiano na vyuo vile vingine vya mabara mengine kama Ulaya na Amerika ili kuweza kufikia viwango vya ubora kama wao.
Naam. Kiwango hicho. Tunashukuru sana Dr. Hamza Mokiwa ukiwa katika studio zetu huko Johannesburg. Asante sana. Na muda si mrefu utaona namna idadi kubwa ya watoto wanaodhalilishwa na kusafirishwa kwa ajili ya ngono nchini Marekani inavyovuka mipaka. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Habari kuu usiku huu. Mtoto wa Kipalestina ameuawa katika shambulio lililoonyesha kuwa ni la maksudi kwenye nyumba yao katika eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Inadaiwa kuwa walowezi wa Kiyahudi ndio walifanya shambulizi hilo. Waziri Mkuu wa Israel amelielezea shambulio hilo ni kitendo cha kigaidi.
Shirika lenye kuaminiwa duniani kielimu la Times Higher Education limetoa orodha yake kwa mara ya kwanza kabisa likionyesha nani ni nani barani Afrika. Vigezo vilivyotumiwa vilikuwa ni kuangalia mafunzo yanayotolewa, kiwango cha utafiti, usambazaji wa maarifa na mtazamo wa kimataifa katika mitaala. Kipande cha bawa la ndege kilichopatikana jana kwenye kisiwa cha Reunion katika bahari ya Hindi kimehamishiwa Ufaransa kufanyiwa ukaguzi na wataalamu. Wataalamu wa Australia wanasema kuwa wana imani kubwa kuwa kipande hicho kina uhusiano mkubwa na ndege ya Malaysia iliyotoweka MH370. Idi Seif ana maelezo zaidi.
Kitendawili cha ndege ya Malaysia MH370 huenda kinakaribia kupata jawabu. Wataalamu wanasema kuwa mabaki yaliyopatikana kwenye kisiwa cha Reunion huenda ni cha ndege iliyopotea.
We are becoming increasingly confident that it's associated with a 777 aircraft, and it's therefore very likely that it is associated with MH370.
Hilo limetuzidishia matumaini ya kukihusisha kipande hiki na ndege ya muundo wa 777, na kwa hiyo uwezekano ni mkubwa wa kukihusisha na MH370 iliyotoweka.
And there's no record of if it's the part that
Hakuna taarifa kuhusu kisa kingine kinachojulikana cha ndege kama hiyo kupotea.
Wakuu wa Malaysia wamo njiani kuelekea kisiwani Reunion kwa majibu.
Bukan sahaja kita, seluruh dunia pun ingin mengetahui bahawa betulkah memastikan berapa lama, sejam je, insyaAllah.
Sio sisi pekee, bali ni dunia nzima inataka kujua kilichoisibu ndege hiyo. Hatujui itachukua muda gani kuthibitisha kipande cha bao.
John Begwe ni mfanyakazi wa bustani za manispaa aliyegundua mabaki hayo.
Et en face la mer. Mais il y avait des vagues.
Kipande cha mduara kilielekea baharini na mawimbi yalipokaribia yalikuwa yakisafisha kipande cha bwawa. Kwa hiyo tukalivuta hadi pwani. Mara moja nilianza kufikiria familia, bila shaka wanaomboleza.
Tout de suite aux familles.
Nguvu ya upepo mkali wa mkondo wa kusini mwa ikweta ndiyo inayosadikiwa kuvuta vifusi hadi kisiwa hiki. Haijulikani kutoka wapi. Na wakati polisi wakiendelea na upelelezi wa kisiwa kupata ushahidi zaidi, hapana uhakika bahari Hindi itafichua nini kingine. Idi Seif, BBC.
Idara ya upelelezi ya Marekani FBI imeiambia BBC kuwa idadi ya watoto wanaosafirishwa kwa ajili ya ngono nchini Marekani inakaribia kuvuka mipaka. Mwaka jana maafisa wa idara hiyo waliwaokoa zaidi ya watoto 600 kutoka maisha ya kudhalilishwa. Inakisiwa kila siku mamia huuzwa kwa ajili ya ngono. Debula Kabwagira ana taarifa zaidi.
Kuna kiza kubwa inayoigubika Marekani. Wengi hawajui kwamba kuna tatizo na wengine wameamua kutotaka kujua. Lakini kila siku mamia ya watoto wanauzwa na kulazimishwa kufanya ngono kwenye nchi yao wenyewe. Matatizo ya umaskini, udhalilishaji pamoja na kutelekezwa yanawaacha watoto wa kiume na wa kike katika hatari ya kuingia mikononi mwa watu wanaofanya magendo ya kusafirisha watu, makuadi wanaojidai kuwa wapenzi wao na watu makatili wanaolazimisha watoto hao kushiriki ngono na watu wengine. Wachache mno hufanikiwa kujinasua mpaka wanapofikia ukubwani. Breaking Free ni kundi linalowasaidia wanawake waliouzwa, na BBC imepata fursa adimu kuhudhuria moja ya vikao vyao. Wengine hakutaka nyuso zao kuonyeshwa, ingawa wamekubali kusimulia yaliyowasibu.
Nilikuwa na umri wa miaka 14. Alitaka kuhakikisha kama kweli nilikuwa na umri mdogo, na alipothibitisha umri wangu, hilo halikumzuia kutaka kuwa na mimi. Ndo basi akanitamani zaidi.
Wanawake waliozungumza wengi wao walisema ukiwa na umri mdogo ndipo unapochuma pesa nyingi zaidi. Zaidi ya watoto 600 waliokolewa na shirika la upelelezi la Marekani FBI mwaka jana katika mapambano ambayo sheria inashindwa kushika hatamu.
But also that works in our favor with photographs, videos. The level of pedophilia is just unprecedented right now.
Matukio ya kudhalilisha watoto kimapenzi yamekithiri.
We have so many cases constantly of individuals in all walks of life, from the very wealthy, highly professionally paid individuals to all other levels.
Tunapata kesi nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, kuanzia matajiri na matabaka yote, wakiwadhalilisha watoto. Yumkini yamevuka mipaka.
Rais Obama analiita taifa hili taifa lenye matumaini, lakini mahitaji yamezidi, na kwa wengi hapa ndipo ndoto zao za Marekani, American Dream, zinapoishia. Debula Kabwagira, BBC.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao, pamoja na mengine. Michuano mkubwa wa ligi kuu mchezo wa kikapu nchini Marekani utafanyika barani Afrika kwa mara ya kwanza. Peter Musembi atakuwa hapa na maelezo zaidi pamoja na taarifa nyingine za michezo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Kasim Kaira. Nikukumbushe kwamba matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia mtandao wetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Unaendelea kuwa nami Kasim Kaira, lakini ni wakati wa habari ya michezo na tuungane moja kwa moja naye Peter Musembi. Karibu Peter.
Sahihi kabisa, Kasim. Na mashindano ya kitaifa ya kuchagua wanariadha watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya mbio za ulimwengu mwezi ujao mjini Beijing yameanza mjini Nairobi leo na yataendelea mwishoni mwa wiki. Kawaida ni mashindano ambayo huvutia wengi katika taifa linalotoa wanariadha hodari kimataifa, hususan mbio za masafa marefu, na kwa hivyo hata wanariadha mashuhuri hulazimika kushiriki kutafuta nafasi na baadhi huangushwa. Hivi karibuni kuna wanariadha kadhaa waliofungiwa michezo baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Katika mbio za mita 5,000 upande wa wanawake, aliyekuwa bingwa wa dunia Vivian Cheruiyot ambaye amekuwa katika likizo baada ya kujifungua ameshinda na kujipatia nafasi ya kushiriki mbio za ulimwengu mjini Beijing mwezi ujao. Ndiye aliyekuwa mshindi na amepata nafasi ya kushiriki mbio hizo.
Niko na furaha sana kwa sababu kukuja kukimbia 10,000 hapa na kuwin after kutoka kwa live sio kitu rahisi bana. Nashukuru Mungu kwa sababu nimepata hiyo nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yetu huko Beijing. So matumaini yangu tu ni kwenda kufanya vizuri, na nataka niambie wenzetu kutoka Kenya. Mi nasikia tu uchungu kwa wale wenzetu wenye natumia, cause inafanya nchi yetu ijulikane, all of us tunatumia dawa, but kwangu nataka nikimbie, my talent yenye Mungu alinipea ni hiyo, nataka nitumie hiyo talent yangu, sitaki kuongeza anything kwa mwili yangu.
Trials zetu, hii majaribio yetu hapa, watu nasema ndio iko ngumu sana katika dunia mzima. Kwa hivyo mkimbiaji wote ambaye tutachagua ambaye atakuwa kwa timu ya Kenya iko na nafasi ya kuletea sisi medali. Sisi kama viongozi ya mchezo hapa nchini hatutaki mkimbiaji yoyote atumie dawa kamwe. Maana yake ukipatikana tutachukua wewe hatua ile kali sana ambaye kulingana na sheria ya IAAF. Tunataka wakimbie na ile nguvu walipewa na Mungu, si yale ambaye wanaongeza nguvu kushindana kukula dawa ambaye haitakani.
Na kwa mara ya kwanza kabisa mechi ya ligi kuu ya Marekani mchezo wa kikapu NBA itafanyika barani Afrika kesho Jumamosi mjini Johannesburg, Afrika Kusini. Timu inayojumuisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiongozwa na Chris Paul wa klabu ya Los Angeles Clippers kama nahodha itachuana na timu iliyoundwa na wachezaji kutoka Afrika ikiongozwa na Luol Deng ambaye ni mzaliwa wa Sudan Kusini. Tiketi zote kuona mchuano huo katika ukumbi wa Ellis Park mjini Johannesburg zimeshauzwa. Inatarajiwa kuhimiza vizazi vijavyo barani Afrika kuupenda mchezo wa kikapu. Waafrika wapatao 35,000 kumradhi wameshacheza ligi ya NBA, wa kwanza kabisa akiwa Nigeria Hakeem Olajuwon miaka ya 80. Na katika soka, mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang ametia saini kuongeza mkataba wake na klabu ya Ujerumani ya Borussia Dortmund. Aubameyang ameongeza miaka miwili na sasa ataendelea kuichezea klabu hiyo hadi mwaka 2020. Kwa miezi kadhaa kulikuwa na taarifa za kumuhusisha na vilabu kadhaa barani Ulaya vilivyokuwa vikimtaka, mkiwemo Arsenal. Alijiunga na Dortmund akitokea Saint Etienne Ufaransa, na kwenye ligi ya Ujerumani msimu uliopita amefunga magoli 16 katika mechi 33. Namna ni hayo kwa sasa katika michezo usiku huu.
Peter Musembi, umegusia kidogo hapo NBA kuja Afrika kwa mara ya kwanza kabisa.
Naam.
Mimi nadhani ni Marekani inajaribu kufanya mchezo huu kujulikana zaidi. Wazo lako ni lipi?
Mi nadhani ligi ya NBA tayari ni mashuhuri duniani, lakini nadhani wanataka kuifanyia hisani mchezo huu wa kikapu upate kupendwa katika mataifa ya Afrika. Hebu fikiria watoto wakiona Luol Deng amekuja, LeBron James amekuja pale Kampala, lazima watachangamka, wachangamkie mchezo huo.
Na kuchezea Afrika. Na hakikisha ni mchezo ambao tayari umeanza kuwa maarufu barani Afrika. Naam, sasa tupie macho ukurasa wetu wa Facebook ambapo tunaangalia ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumewauliza kuhusu kiwango cha vyuo vya elimu huko mliko. Watu wengi kabisa katika mtandao wetu wa Facebook wametuma ujumbe wakizungumzia swala hili. Tumuone Alice Harvest Mganuzi anasema najivunia chuo chetu kikuu cha Nairobi. Nashukuru Mola, mafanikio mazuri hutokana na bidii ya mwalimu na mwanafunzi, lakini kwanza heshima, wazi na kuungana kwa pamoja. Mungu akiwa mbele hakuwezi kuwa na ugumu wowote. Wakili Kabuje yeye wa Iringa anasema binafsi naona elimu inayotolewa imekosa uwezo wa kumjengea mwanafunzi maarifa na ujuzi. Ningependekeza kusiwe na masomo mengi ya kumfanya mwanafunzi ashindwe kuyadhibiti vilivyo. Yeye Injinia Sula Mude anasema hapa Uganda, ingawa kweli kuna elimu bora, shida ni kwamba hatupati kazi. Ufisadi umetukumba juu hadi chini, hata waliosoma nchini humu sasa tunajikimu kwa kazi ya jua kali. Na wengi wenu kabisa mnaendelea kutuma ujumbe wenu hapa. Naona ujumbe kutoka kwa Rahma Al-Buhari. Kawaida hatupati mawazo ya akina mama, akina dada, lakini naona ujumbe wenu umekuja hapa. Tanzania bado hatujafikia kiwango kizuri, hasa kuzingatiwa wanavyuo wengi wanasoma ilhali wakiwa na stress za mkopo wa elimu serikalini, mara migomo ya kila kukicha, kaya maskini zinabaki na ukungu wa vichwa. Kokusima Bayona yeye anasema elimu ya Tanzania imekosa dira kabisa, lakini hakuna anayeangalia hilo kwa viongozi kwa juu. Hiyo ni kwa sababu watoto wao wanasomea nchi za nje, hivyo hawajali tunachopata. Israel Saria yeye amekuchangia kwa kusema hii haina ujanja, unapata elimu mahala ulipo, au kama una uwezo unaitafuta sehemu nyingine. Online sasa imetuletea shida kwa sababu limechangia wengi na vyeti visivyokuwa na adabu, japo vinakufanya nawe utiwe msomi na kusaidia kujichangia na wasomi. Wengi kabisa wenu naona sema ambayo yamekuja ni mengi kabisa, siwezi kuyasoma kutokana na muda ambao tunao, lakini sasa labda tutupie macho ukurasa wetu wa internet maridadi kabisa, bbcswahili.com. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Au unaweza pia kupitia Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Au Twitter unaweza kunitumia mimi mwenyewe @Kaira2000 au kupitia @BBC Swahili. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mvulana wa miezi 18 ameuawa na wazazi na ndugu yake wamejeruhiwa wakati nyumba yao ilipochomwa moto. Inadaiwa walowezi wa Kiyahudi ndio waliofanya shambulizi. Waziri mkuu amekwenda kuwaangalia manusura hao hospitali na amesema lilikuwa ni shambulizi la kigaidi, lakini rais wa Kipalestina amesema matukio kama haya yataendelea. Shirika lenye kuaminiwa duniani kielimu la Times Higher Education limetoa orodha yake kwa mara ya kwanza kabisa likionyesha nani ni nani barani Afrika. Vigezo vilivyotumiwa ilikuwa ni kuangalia mafunzo yanayotolewa, kiwango cha utafiti, usambazaji wa maarifa na mtazamo wa kimataifa katika mitaala. Naam, na hatimaye kila mtu hujitayarishia harusi yake kama siku muhimu sana katika maisha yake, lakini sio kila mtu anajiandaa hivi. Bwana harusi unayemuona hapo kutoka Norway ameacha zile mbwembwe zote za kawaida kuelekea mahala pa harusi kwa kutumia gari au farasi. Mwangalia hapo, yeye ameruka ndani ya mto Ford na kuogelea hadi eneo la harusi. Unamuona hapo anavyoegelea. Bibi harusi Ellen alisema mumewe Truv alikuwa amejiwekea sharti kwamba atamuoa Ellen ikiwa ataweza kuogelea hadi kuvuka mto huo. Yaani tabasamu iliyo usoni mwa Ellen unaiona baada ya Truv kufanikiwa kufika ng'ambo na hivyo kubadilishana viapo vya ndoa. Kilichosalia sasa ni kupambana na kibaridi, athari ya kuogelea. Wewe ni kipi kilichokufanya? Tafadhali endelea kuchangia kupitia Twitter yangu @Kaira2000. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi Kasim Kaira na tunawatakia alamsiki.
Na mimi ni Peter Musembi, tunakutakia usiku mwema.